Katika giza hili. Maana yake ulimwenguni hapa kuna machafuko mengi sana, na machafuko haya yanaleta giza kwenye maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana pasipo neno la Mungu hatuwezi kuona tunapita wapi ulimwenguni. Lakini katika neno la Mungu, kupitia neno la Mungu tunapata mwangaza upya, tunaweza kujua tunapita wapi ulimwenguni. Na ndiyo maana Ibilisi hapendi neno la Mungu. Hata tukihubiriwa anakuja kuling'oa neno mara moja ndani yetu, maana anajua tukiwa na neno moja ndani yetu, mstari mmoja ukajaa ndani yetu, tukamjua Mungu kupitia ule mstari, tutapata nuru na mwangaza wa kupita kwenye giza hili hapa duniani. Lakini Ibilisi anachachusha lile neno la Mungu ndani yetu kwa kupanda magugu, ili ya kwamba tusahau kweli ya Mungu, tutembee gizani hapa duniani. Kumbuka ya kwamba Mungu ametufundisha ya kwamba tunapojifunza habari ya kushindana ni ili tupate nguvu za kushindana siku ya uovu. Siku ya leo Mungu anatufundisha kupitia Waebrania 5:9 mpaka 14 ya kwamba tunapaswa tuenende kama watu wazima, kwamba sasa tumekemewa sana, tumekemeana sana katikati ya kutembea uchi, katikati ya kuenenda katika uzinzi usiku na mchana, uzinzi mpaka kanisani. Kabinti kanakuja mbele ya kanisa kamevaa chupi, suruali inaonyesha mpaka maumbile ya ndani kabisa, sketi ipo uchi kabisa, anafungua mapaja, mchungaji anahubiri pale mbele, na mchungaji kwa kuwa na yeye alishamezwa kwenye uzinzi anabaki kusema Mungu angalia mavazi, anaangalia roho, waleteni, waleteni, waleteni. Huruma za namna ile, kuto kukemea dhambi namna ile na kutamani sana kujaza kanisa. Leo mchungaji anang'ang'ana kujenga kanisa kubwa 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 sana, lakini ukweli ni kwamba hata wale watu watano waliokuwa wamepewa bado hajaweza kuzisaidia roho zao zimjue Mungu wa kweli. Na mwisho akienda kuulizwa umeweza kuingiza wangapi, aweze kutoa hesabu ya kwao. Utapambana sana kuingiza watu ndani ya kanisa, wakati mwingine kwa kuangalia vitu vya kidunia kabisa, kama vile kuangalia labda mali ambazo kanisa linaweza kutajwa kuwa na hizo mali, lakini wakati ule hautaonyesha zile mali. Wakati ule Mungu atakudai roho za watu waliookoka kutoka kwako, ambao uliweza kusimama nao mpaka wakaingia mbinguni. Mungu anayajua matunda ya kwake. Mungu anawajua walio kwake. Akimuita mchungaji, hesabu za mchungaji zinajulikana. Akimuita mtume, hesabu za mtume zinajulikana. Akimuita nabii, hesabu za nabii zitajulikana. Akimuita mwinjilisti, hesabu za mwinjilisti wakati ule zitajulikana. Kwa maana hiyo, siku ya leo Mungu anataka tujifunze kutembea kama watu waliokomaa kiimani. Sasa ni wakati ambao Mungu anataka tujue ya kwamba tunapaswa kutembea kama watu waliokomaa. Ni kweli tutapishana na watu wanaotembea uchi barabarani, lakini tembea kama mtu uliokomaa kiimani. Haimaanishi kwamba na wewe sasa ukatembee uchi kwa sababu dunia nzima inatembea uchi. Haimaanishi sasa na wewe ukawe mzinzi kwa sababu umeletewa uzinzi mpaka mlangoni. Haimaanishi sasa na wewe ukawe mchawi kwa sababu wachawi wametawala kila mahali. Haimaanishi sasa na wewe ukamwabudu Ibilisi ili akupe magari mazuri, nyumba nzuri, kwa sababu matajiri sasa wamekuzunguka kila mahali. Mungu anataka tutembee kama watu wazima wakati huu, na imani za kwetu zikafanye kazi wazi wakati huu. Huu ukawe ni wakati ambao wale matajiri waliogeukia miungu sasa watarudi na kusujudu kwa Mungu wa kwetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakitambua ya kwamba ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Huu ukawe ni wakati ambao wale ambao walimkimbia Mungu wakatambua ya kwamba na mali zao bado wanapitia dhiki na tabu, na fahari yao bado wanapitia dhiki na tabu. Wakikutazama unaishi maisha ya kawaida ambao wakati mwingine unaonekana mshamba sana, wakikukimbilia waone cha kukimbilia kwako, watambue kwamba kwako kuna uzima ambao Kristo amekujaza, na wakikukimbilia watapata cha kuweza kuiga. Huu sio wakati wa mteule, mtu ambaye Mungu alitarajia atembee kwenye wokovu, yeye ndiye anaanza kuiga ya duniani na kumwacha Mungu na kukimbilia duniani. Huu ndio wakati ambao unapaswa kutambua yale mafundisho ya kuukulia wokovu uliokuwa unafundishwa, unapaswa uyadumishe, uyaishi sasa yale mafundisho, uyaishi na dunia ikuone. Siku ya leo mtu anasema anachukia dhambi, anakuwa ni mtumishi tayari, anasema anaichukia dhambi, ama ni mwamini tayari, anasema anaichukia dhambi, kwamba Mungu amemwokoa, lakini anasema eti anaacha kidogo kidogo.
Kama Mungu amekuokoa kwenye hiyo dhambi ambayo Mungu amekuokoa humo, unapaswa utambue umeokolewa na uichukie kiasi ambacho ukimwona mwenzako anapita kwenye ile dhambi usikitike hata kulia kwamba anadumuje kwenye ile dhambi. Sio muda wa kusema natoka kidogo kidogo. Kama Mungu amekuokoa, toka huko moja kwa moja, kimbia kwa miguu yako yote. Watu wa Mungu, kumbuka ya kwamba ni majira ambayo kila kitu Ibilisi amekigeuza ili ya kwamba mtu akikifanya ageuke kumwabudu yeye. Lakini siku ya leo hata hivi vitu tunavyovitumia kukuletea habari, Ibilisi anataka kuvitumia kana kwamba sasa tuonekane tunamtumikia yeye kwa kutumia vitu hivi. Lakini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aishivyo, tutafanya kumlitukuza jina la Mungu na sio kumtukuza Ibilisi hata siku moja. Kanisa la Bwana limejengwa juu ya mwamba imara, hakuna kitakacholitikisa. Na Mungu yupo hai na anaishi daima. Hatujatumia pombe kumtukuza Mungu, hatujatumia uzinzi kumtukuza Mungu, bali tunatumia nguvu zetu zote, akili zetu zote na mioyo yetu yote kumtukuza Mungu aliye hai. Ni muda wa kumtumainia Mungu, na ndio maana ukisoma kitabu cha Waroma 1 anaongea kwamba akili zao zimeharibika, badala ya kumgeukia Mungu amegeukia machafuko ya kwao. Wanawake kubadili maumbile yao na kuyatumia vibaya kinyume cha mapenzi ya Mungu, na wanaume vile vile. Na ndicho hicho unachoona leo aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu amekiruhusu ndani ya kanisa ya kwamba watu wafungishwe ndoa, na unajifunza wazi kabisa ya kwamba ni muda ambao Kristo anakuja kulichukua kanisa. Haya mambo machafu unayoyaona yanaruhusiwa sasa na watu wanayaishi. Kumbuka kuna kipindi chetu cha nyuma tulishawahi kujifunza hili somo ya kwamba tuliachiliwa vitu viovu, na siku ya leo sisi tunaviishi kana kwamba ni vitu vyema. Siku ya leo haya yanayoachiliwa, miaka 10 inayokuja watoto wetu wataiga haya maisha wakifikiri ndio sahihi, kwa sababu wametukuta na sisi tumekataa kuyaacha, tunayakumbatia. Kwa hiyo tutakosa cha kuwafundisha watoto wetu. Kumbuka ya kwamba hata mitandao ambayo siku ya leo tunahubiri watu wapate kuisikia Injili pande zote za dunia, bado mashetani yanamiliki, yakisema yanazima hii mitandao, hizi injili zitapotea. Watu wa Mungu, kumbuka ya kwamba huu ndio muda wa kuweka mbegu ndani yako, mbegu njema, ili matunda mema yaje yazaliwe kwa watoto wako. Leo tunajifunza mara nyingi, hata kama tuna Biblia pia kwenye simu, ni muda wa kununua Biblia, ziweke kwa ajili ya watoto wako. Jifunze kupitia Biblia ya kawaida hii, usijidanganye na Biblia ya simu. Ni kweli utaitumia, lakini kumbuka unaweza ukalitazama hili kwa namna nyingine. Simu inaharibika saa yoyote, lakini Biblia haiharibiki. Simu inahitaji kuupdate wakati wote, lakini Biblia hii ukiwa nayo, hii ni nguzo imara. Kumbuka ya kwamba hizi simu tulizozoea, wakati mwingine tunasoma message nyingi zinaingia, mara YouTube, mara Facebook, mara WhatsApp. Unapoteza muda wa kusoma neno la Mungu, badala ya kusoma neno la Mungu unasoma message. Lakini ukiwa na Biblia simu zima, unaweza ukasoma neno la Mungu na likakaa ndani yako. Wakati mwingine tujifunze ya kwamba hata huu utandawazi sio tu kusema tusipoutumia vizuri utatudhuru. Kumbuka ya kwamba mbinu kubwa ya Ibilisi sio kujenga, bali ni kuharibu daima. Na tunapotumia utandawazi siku ya leo, tunajitahidi kujenga kwa kupitia utandawazi, lakini tukumbuke tu kwamba tukicheza kidogo tuka lose point moja tu, maana yake Ibilisi atautumia huu utandawazi kutuangamiza kabisa. Kwa maana hiyo, unapobahatika kuingia na kutawala kupitia utandawazi, kumbuka ya kwamba iwe ni dakika ya kwako, ni sekunde ya kwako kujiuliza umeokota nini kupitia mitandao ya kijamii ambacho kitakujenga na mbingu utaziona kwa wakati ule. Maana asilimia kubwa siku ya leo, tusijidanganye, mitandao ya kijamii inachafua familia zetu, inachafua maisha yetu, inachafua jamii zetu, inaua hali zetu za kiroho, imani za watu zinaharibika. Ni neema tu ya Mungu imetubeba, lakini watu wa Mungu tukumbuke ya kwamba asilimia kubwa sasa maisha ya wengi yamevurugwa na utandawazi. Ni kweli unaweza kujiona wewe umekomaa kiimani, lakini wengi uliopewa kuwabeba sio wote wamekomaa kiimani. Unaweza ukanikashfu mimi siku ya leo, lakini hata pale ulipo na wale wengi uliopewa, Bado na wao wanahitaji msaada mkubwa. Usipowaambia kwa ukali huu, maana yake na wao watakuja kudumisha yale yale maovu badala ya kuyakimbia maovu. Na ndio maana tunajiuliza siku ya leo, kwa mfano wa mtu huyu huyu ambaye ni mwanadamu, Mungu amemweka ama aliwekwa kwa namna yoyote, lakini wengi walitarajia angesaidia imani zao. Leo unaona taharuki kubwa duniani ya kwamba sasa kuna jambo lovu limeruhusiwa ndani ya kanisa. Kumbuka wangapi walikuwa wanaabudu lile ndani ya lile kanisa, wanapiga magoti kwenye madhabahu wakiamini wanamwabudu Mungu. Leo wanaambiwa wanaabudu madhabahu ambayo inabariki machafuko, maana yake imesapoti chafuko la uharibifu kuwa ndani ya patakatifu. Kumbuka ya kwamba ile madhabahu unayoiona siku zote, madhabahu ni wewe. Kilicho kwenye madhabahu kipo ndani yako, kwa sababu unaiamini madhabahu, maana yake tunda la ile madhabahu ndilo liloko ndani yako. Ni wangapi wanaopiga magoti kwenye ile madhabahu ambao wanategemea tunda la ile madhabahu? Maana yake ndani yao wamebeba tunda lililoko kwenye ile madhabahu. Baada ya muda, Mungu anasema hivi, tutawajua kwa matunda yao. Tutawajua kwa matunda yao. Maana yake kitakachokuja kuzaliwa pale ni lile tunda la uharibifu, na mbegu itakayozaliwa itaenda kuzalisha matunda mengi ya uharibifu. Na ndio maana siku ya leo tunapaswa kujifunza ya kwamba Mungu anataka tutembee kama watu wazima kiimani, watu waliokuwa kwenye wokovu. Haijalishi uko namna gani, lakini Mungu anataka tuenende kama watu waliokomaa kwenye imani, ya kwamba machafuko yanapozidi kuongezeka ulimwenguni haimaanishi uache njia sahihi, inamaanisha uzidi kudumu kwenye njia sahihi. Haimaanishi umkimbie Kristo, haimaanishi umkimbie Mungu aliye hai, bali uzidi kumkimbilia Mungu aliye hai, bali uzidi kukimbilia utakatifu wa Mungu, uzidi kung'ang'ana. Neno la Mungu linasema wazi kabisa ya kwamba njia ile iendayo uzimani ni nyembamba, lakini njia inayoenda upotevuni ni pana. Na ni wengi sana, ni wengi sana wamepita ile njia pana, na wengi sana waliokuwa wanakimbilia mle kwenye uzima wamemwacha Mungu, wanakimbilia upotevuni. Njia inayoenda uzimani imekuwa nyembamba kwa sababu ya miba. Maji machafu yanarushwa mle ili ya kwamba watu wasiweze kupita. Joka lililokuwa linatema mto wa maji machafu kumdhuru yule mwanamke aliyekuwa anajifungua mtoto yule mtakatifu, kanisa la Bwana Yesu Kristo. Hilo joka ndilo linalopambana na kanisa la siku ya leo, linapambana na njia ile nyembamba inayoenda uzimani, linatema maji machafu kuwadhuru watu. Lakini kumbuka, nchi ikiwa inakujua itakutetea. Mto wa maji machafu utamezwa na nchi. Lakini kumbuka, mbingu zikiwa zinakujua zitakutetea, miba itaondoka, haitakudhuru. Na ndio maana Mungu anatufundisha kila siku kujivika silaha zake Mungu wetu. Maana yake tusitembee peku, tusitembee uchi. Silaha ile maana yake chepeo ya wokovu, wokovu uwe kwako kikamilifu. Maana yake dirii ya haki ikiwa kifuani mwako, uwe na uwezo wa kuhukumu ulimwengu. Usipokuwa mtenda haki hauwezi kuhukumu, maana wewe mwenyewe hautendi haki. Lakini kweli ikiwemo kiunoni mwako, nguvu zako hizo, maana yake ukiwa mkweli utaweza kusaidia watu katika kweli, wataijua kweli. Lakini ukiwa muongo, hata wewe mwenyewe hautaweza kuwatoa watu kwenye giza wakaijue kweli, bali utazidi kuwafundisha uongo. Lakini utayari kwa ajili ya injili ya amani. Na ndio maana Mungu anataka tujivike hayo siku ya leo. Injili ni kwa ajili ya kila mtu, na ndio maana tunajifunza kila siku habari ya masikini na tajiri. Tajiri alipojikuta kuzimu ya mateso, ndipo alipotambua kwamba anapaswa akahubirie ndugu zake injili. Maana yake alitambua kabisa injili ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo hata siku ya leo injili ni sehemu ya maisha yetu. Maisha tunayoyaishi hapa duniani yawe injili tosha, kuwafundisha wengine, kuwabariki wengine, kuwafungua wengine, kuwahubiria wengine. Unavyoishi wewe uwe chombo cha Bwana, maana tumeambiwa sisi ni barua, tunasomeka. Kwa maana hiyo, yule tajiri akiwa kwenye kuzimu ya mateso ndipo alipotambua kwamba alipaswa kuhubiri duniani, lakini alizalilisha wengine badala ya kuhubiri. Matendo yake hayakuwa mahubiri kwa Mungu aliye hai, bali yalikuwa mahubiri kwa Ibilisi, na mwisho wa siku yalimpeleka kwenye madhabahu ambayo alikuwa ameitumainia na kuipa nguvu zake. Lakini Lazaro masikini yule, maisha yake alikuwa akimwamini Mungu japokuwa na mapito yake na mateso yake, bado Lazaro hakumwacha Mungu. Na ndivyo siku ya leo Mungu anataka tuwe kama watu tuliokomaa kulingana mateso tunayoyapitia, lakini bado tusimwache Mungu. Tuenende kama watu Tuliokomaa, tuenende kama watu tulio watu wazima kwenye maisha ya imani. Ni kweli tutatembea kwenye dhiki na mateso, lakini neno la Mungu linatufundisha. Yesu mwenyewe akasema, duniani tunamo dhiki, tujipe moyo. Maana yake tuwe kila mmoja sehemu ya mwenzake, kumtia mwenzake moyo ili asipotee. Unapoona mwenzako anapotea na kuna nafasi ya kumtia moyo, mtie moyo kwa namna yoyote ili azidi kusonga mbele, akamtukuze Mungu. Baba, mama, umejaliwa mali nyingi sana, unaona kanisa linapigwa na ibilisi, nenda kajenge kanisa, mtie moyo mchungaji, maana thawabu yako utaikuta mbinguni. Nenda kamnunulie mtumishi vyombo akahubiri injili pande zote za dunia. Una magari 10, mpe gari, mwambie ili gari linafaa kubeba spika, mchungaji, nenda kahubiri watu waokoke, thawabu yako utaikuta mbinguni. Lakini unang'ang'ania vyote ukifikiria kwamba tayari anasa zimekutosha sasa. Lakini kumbuka, unaziona baraka hizo siku ya leo. Aliyekuombea baraka ukazipata ni huyo mchungaji, unaona leo anaishi maisha ya kimaskini. Lakini kumbuka swala hili, tunajifunza kutembea kama watu tulio watu wazima kwenye imani na wokovu. Kwa sababu gani? Tunapovipenda sana vitu vya dunia hii vinaweza kutupoteza kirahisi sana. Kila mtu duniani ni tajiri na kila mtu anapaswa kutumia utajiri wake kwenye mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unajifunza kwamba tajiri sio yule tu unayemuona tajiri sana na vitu vile unavyovihesabu kwamba tayari ni vitu vyake. Kumbuka, Mungu alitaka kutuonyesha kwamba tajiri wa kwanza ni yule asiye na kitu kabisa, kwa kupitia maisha ya imani, maisha ya Ibrahimu. Na siku ya leo tunajifunza neno la imani ya kwamba tuenende kama watu tuliokuwa kiimani. Ibrahimu alikuwa masikini wa uzao, lakini Mungu alipombariki uzao, Mungu akataka uzao ukatolewe kafara siku ile ili apewe sadaka yeye. Mungu akaipima imani ya Ibrahimu. Na ndio maana siku ya leo tunajifunza kwamba tajiri sio yule tunayemuona tu kwa vitu vinavyohesabika. Wewe tayari ni tajiri hivyo hivyo ulivyo. Na ndio maana Yesu akataka kutuonyesha ya kwamba tajiri wa kwanza ni nani? Ni kama Ibrahimu wakati ule. Tajiri wa pili, tajiri wa kwanza mwingine ni nani? Mama yule mjane kikongwe anaenda kutoa senti zile kadhaa pale kwenye chombo, hana kabisa, lakini anaenda kutoa. Yule ndio tajiri anayeweza kusaidia matajiri wengine. Oh, Yesu Kristo akataka kutufundisha kwamba wengi walikuwa ni matajiri, wanaenda kwenye chombo cha sadaka kutoa sadaka zao, lakini mwisho wa siku Mungu anaona kabisa wanatoa mafurushi ya pesa, maburungutu ya pesa, lakini wanatoa vilivyozidi kwenye mali zao, wala hawaitoi mioyo ya kwao. Lakini Mungu anatufundisha utajiri wake ulipojificha kwa kupitia mama wa Sarepta, mama yule ambaye alitumainia kufa na kupotea kabisa. Akataka kutuonyesha Mungu ya kwamba yule mama alikuwa bado ni tajiri, lakini laiti angeng'ang'ania vya kwake vichache vile, akiona ndicho alichonacho sasa, kumbe ingegeuka kwamba alikuwa tajiri. Kwa maana hiyo, mama yule ingekuwa ngumu sana kupenya kwenye tundu la sindano, kupenya kwenye ufalme wa mbinguni, lakini yule mama angecheza kidogo tu na utajiri ule kidogo aliokuwa anauona wa chupa ya mafuta na unga ule aliokuwa nao, ngamia angemzidi kupenya kwenye tundu la sindano, lakini yeye asingeingia kwenye ufalme wa mbinguni. Mungu anataka kutuonyesha nini? Kila mtu ni tajiri kwa namna alivyo. Kila mtu ni tajiri kwa jinsi alivyo. Kwa maana hiyo usijihesabie kwamba hauna kitu cha kumtumikia nacho Mungu. Kwa maana hiyo usijihesabie kwamba wewe ni masikini sana, eti kwamba unavyovaa kistaarabu wewe tayari ni mshamba sana. Mbingu zinakutambua hivyo ulivyo, tofauti na kuiga maisha ya kigeni ambayo yameletwa, ni maisha ya kipagani, watu wanayeishi wanamwacha Mungu aliye hai. Lakini sasa tunaenda kujifunza somo lingine. Hapo tumetoka kwenye kitabu cha Waebrania 5 ile mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Lakini ukisoma ni kitabu kile cha, kulingana na muda, taomba ukasome mwenyewe kitabu kile cha Mathayo 14 ukianza mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 32. Unaona pale Yesu anataka kutuonyesha kwamba kila mtu ni tajiri kwa imani ya kwake. Kila mtu anaweza kutembea sawasawa ipasavyo kwa imani ya kwake na Mungu akapendezwa na yeye. Isipokuwa usitoke kwenye mstari wa Mungu, usigeukie machafuko, usigeukie njia zisizofaa, rudi kwa Mungu aliye hai, hizo hizo Mungu atakuponya nazo.
Tumainia kama masikini alivyodumu. Hatusemi ukawe masikini wa kuaibika usiku na mchana, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba hekima ya masikini haisikilizwi. Hatusemi hivyo. Hatusemi ukose maarifa. Roho saba za Mungu ziko pale na Mungu ametukabidhi roho zake saba ili ya kwamba tusiangamie kwa kukosa maarifa. Na siku ya leo Mungu anataka kutufundisha. Haimaanishi kwamba ya kwamba ukawe masikini sana wa kupindukia kwa habari ya Lazaro na tajiri, lakini Mungu anasema kupitia kitabu cha Mithali, kitabu cha Mhubiri, ya kwamba inatupasa sana kutumia hekima ili tufanikiwe. Sasa unajifunza kwamba Yesu akataka kutuonyesha kupitia wanafunzi wake, anasema ninyi wenye imani haba, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona upepo ukaingiza hofu ndani yako? Kwa nini uliona upepo ukaingiza wasiwasi ndani yako? Petro anajitahidi kutembea juu ya maji na Yesu amemruhusu kumfuata, lakini upepo unapokuja Petro anamwacha Yesu alafu anazama. Sio vibaya Yesu, sio vibaya Petro umejiona unazama ukamuita Yesu akusaidie, sio vibaya, lakini anasema wewe mwenye imani haba unazama kwa sababu umeingiza hofu ndani yako. Siku ya leo mambo yanayotukia duniani ilitupasa kuona, sio kutabiri tu kusema kwamba haitatokea gharika, sio kutabiri tu kusema ya kwamba haitatokea mvua kali ya kutuangamiza, sio kutabiri tu kusema nimezuia mvua ile, bali tukumbuke ya kwamba na kuwaeleza watu wazi, mpaka Mungu aruhusu gharika, mpaka Mungu aruhusu upepo, mpaka Mungu aruhusu maafa kule Hanang tumesikia, mpaka Mungu aruhusu maafa Same tumesikia, mpaka Mungu aruhusu maafa Ukraini, Russia tumesikia. Leo tunasikia taifa takatifu la Mungu Israeli, vita vipo vikubwa na vikali. Kumbuka pale ndipo kitovu cha kwetu kilipo, kitovu cha Waislamu na Wakristo kinaguswa sasa. Maana yake Waarabu na Wakristo sasa wanapigana. Kwa hiyo tulipaswa tukumbuke sasa, kama ndivyo, sio swala tu la kukosoana kwenye maneno, kwenye neno moja moja, isipokuwa kumbuka yote yanayozungumzwa, umepokea mangapi ya hekima mpaka yale yatokee namna ile. Maana yake ghadhabu ya Mungu inatembea duniani, hasira ya Mungu inatembea duniani. Kitabu cha Isaya 59 neno la Mungu linasema wazi ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi, sikio la Mungu sio zito, hata Mungu asisikie ama asiweze kuzuia. Maana yake yanatokea, hasira ya Mungu ipo juu yetu, ghadhabu ya Mungu ipo juu yetu. Haya unayoyaona, kumbuka ya kwamba ghadhabu ya Mungu ipo juu yetu. Nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari kabla ile tukio kubwa Hanang kutokea, lakini kumbuka kule kule kuna kiongozi wa serikali inasemekana alikuwa anadhuru vijana kabisa, watoto wa kiume na chupa za soda, sijui chupa za bia, kwa kuwajeruhi vijana wale. Lakini kumbuka, yule sio mwanadamu, ile ni roho ya kishetani, roho ya kinyama ilimuingia yule mtu, ili ya kwamba yule mtu aweze kufanya vile. Na baada ya hapo, usifikiri tu ya kwamba yametokea yale machafuko yale yanatokea. Kitendo tu kilikuwa kile kitendo kilitosha kuwaambia watu wa Hanang, ombeni, mmeingiliwa. Hii roho imewaingilia, roho mbaya na chafu imedumishwa humu mwenu. Kwa hiyo geukeni, mgeukieni Mungu. Ile tu ilikuwa tosha kuwafanya wale watu wageuke, kwamba kiongozi wetu atafanyaje tukio baya namna hii. Ilikuwa tosha waanguke na kuomboleza, kama vile kwenye maandiko yalivyokuwa anatuambia kwamba walikuwa wanavaa magunia na kuomboleza, ilikuwa tosha. Lakini angalia kilichofuata, ghadhabu ya Mungu inashuka na kufyeka kizazi. Kulikuwa kuna uwezekano wa Mungu kuzuia. Sasa sio saa ya kuona tashwishi. Kama umepona umesalia, rudi mbele za Mungu, imani yako izidi kuthibitika. Usimkimbie Mungu ukasema kama hivi kama hivi. Rudi kwa Mungu moja kwa moja, mwambie tumerudi, mwambie tumerudi Baba, imani ya kwako isitetereke. Petro anazama, Yesu anasema mwenye imani haba, wenye imani haba. Umeona upepo, unakumbuka wakati ule wanasafiri na Kristo kwenye boti ile, maji yakaja, boti ikawa inapeperushwa, wakabaki kupiga kelele, wakipiga kelele Kristo awasaidie. Bado aliamka akawakemea tena, akasema enyi wenye imani haba. Yaani Kristo alipogeuka alikemea maji yakatulia, upepo ukatulia. Maana yake imani za kwetu Zisilale. Anasema yeye alipewa na Baba yake kuyafanya mambo yale, kazi zake tunazijua, na tukimwamini Mwana tuna uwezo wa kufanya makubwa kuliko yale aliyoyafanya. Yesu ana wivu, ameacha neema hiyo juu yetu. Tuna uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale aliyoyafanya. Sasa leo tusiachie manabii wa uongo tu wakafanya, tukabaki kunung'unika na kusema sio Mungu, sio Mungu. Wakitokea wa kweli wakafanya, tukabaki kusema sio Mungu, sio Mungu. Lakini Yesu alitoa ridhaa akasema tuna uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale aliyoyafanya. Sasa tunaposhambulia sana, tukawashambulia tu kwamba manabii wa uongo wa uongo, na wakati hatujawahi kumuuliza Mungu wa ukweli ni yupi tumkimbilia atusaidie, maana yake siku za mwisho zikifika hatutasema alikuwa nabii wa uongo ama wa kweli, bali tutaulizwa sisi tulisimama namna gani kwa zamu yetu. Kumbuka ya kwamba huu ni wakati ambao Mungu anataka tutambue ya kwamba tunapaswa kutembea kana kwamba ni watu wazima tuliokomaa, watu wazima ambao tunapaswa kula vyakula vigumu. Sasa tunapaswa kuyaishi maisha haya ambayo sasa yamekuwa kama ya dhiki na taabu. Kila unapopita ulimwenguni unasikia kusikitika ndani yako ya kwamba dunia imechafuka. Mama na binti wanatembea wote barabarani wamevaa chupi. Mama anapigiwa miruzi na wahuni na binti anapigiwa miruzi na wahuni, wanabaki kukodoleana macho, nani ameumbika vizuri kati ya mama na mtoto. Mama hajamkemea mtoto wala mtoto hajaweza kuzungumza kwa mama kwa sababu amekuta hayo kutoka kwa mama yake. Kumbuka ya kwamba siku ya leo dunia imegubikwa na wimbi kubwa la uchi. Watu wanatembea uchi kwa sababu hata hivyo kanisa la mwisho linakuja kushambuliwa na uzinzi, na ndio maana unaona hatima ya leo uzinzi umezaliwa tayari. Unaona aliyekuwa anaitwa Baba Mtakatifu ameidhinisha uchi ndani ya kanisa, ameidhinisha machafuko ndani ya kanisa. Sasa tunarudi na kutazama Kristo alikuja ulimwenguni kutuletea nini? Ni uzima wala sio mauti. Lakini unapoona roho ya mwizi imeingia mpaka madhabahuni, kazi ya mwizi ni kuchinja, kazi ya mwizi ni kuiba, kazi ya mwizi ni kuharibu. Lakini Kristo alituletea uzima, tena uzima tele, wala sio mauti. Unapoona mauti zinaachiliwa mpaka ndani ya kanisa, maana yake Kristo hayupo pale. Kimbia, mtafute Kristo kweli. Unapoona makanisa ni mengi sana siku ya leo, sio muda wa kuongea makanisa ni mengi. Muda utakuja wa wewe kujibu ya kwamba uliona makanisa ni mengi, uliuliza Mungu lipi kanisa lililo jema ukimbilie pale ukasujudu pale, ili ya kwamba usaidiwe imani ya kwako ya kwamba uingie mbinguni, ama ulibaki kusema ni mengi ni mengi, lakini mpaka mwisho wa dunia haujawahi kuona jema la kukusaidia wewe ni lipi. Kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa, na unaposikia kanisa linakuja kuchukuliwa, maana yake ni kweli lipo kanisa ambalo Mungu analitafuta. Na ndio maana unaona uzinzi unavyopenyezwa kanisani unarudi na kwenda kuzidhuru familia, ndoa zinavunjika, kwa sababu ndoa zikisimama, kanisa jema linaanzia nyumbani. Familia zinapo be scattered, maana yake kanisa jema nyumbani linavurugika. Sasa kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa, na hizi ndizo nyakati ambazo Mungu anataka tuthibitishe ya kwamba tumekomaa kiroho kiasi gani, ya kwamba unapoona sasa ulevi unaingia mpaka kanisani, watu wanagaiwa pombe, we tambua ya kwamba ni nyakati ninapaswa kuthibitisha imani yangu ikoje mbele za Kristo, mbele za Mungu aliye hai, mbele za dunia hii. Itambue ya kwamba Kristo ana nguvu kiasi gani kupitia mimi. Unapoona ya kwamba uchawi unapewa nafasi mpaka ndani ya kanisa, kumbuka ya kwamba ni wakati ambao Mungu anakuja kulichukua kanisa. Lakini unakumbuka wakati kitabu kile cha Timotheo wa kwanza kuanzia ule mstari wa 18 kuendelea, neno la Mungu lasema, mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anasema na mwanaye wa kiroho, anasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Maana yake ni watu ambao tayari walishajipenyeza kwenye imani na wakaanza kuzitibua imani za watu na kuziharibu. Na mwisho sasa Paulo anamwambia mtoto wake ya kwamba amemkabidhi shetani hao watu ili wafundishwe wasiliharibu kanisa la Mungu. Basi kumbuka ya kwamba Timotheo alikuwa anaelezwa habari ya imani. Maana yake tunapaswa kujua kwamba Siku ya leo tunapaswa kutembea kama watu waliokomaa katika imani, watu ambao wanaweza kula vyakula vigumu, sio watu tena wa kutafuniwa, sio watu tena wa kuiga tu. Kila kitu unaiga, unasema nitavaa mimi, nitakula mimi, nitaenda mimi, mbona mchungaji wangu anavaa, mbona mtumishi wangu anakunywa, mbona yeye anafanya hivi? Lakini kumbuka neno la Mungu linasema nini? Kumbuka andiko linasema nini? Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka kupitia andiko, tuweze kusimama hapo. Sio tu kusema kwamba tunajifanya tumeokoka zaidi ya Yesu, isipokuwa tukumbuke kwamba Yesu ndiyo neno. Yesu ndiyo neno, na kama Yesu ndiyo neno, Yesu anataka tuenende katika njia ipi? Kwamba sasa ifike mahali hata kama dunia itabadilika, imani ya kwako kwa Kristo isibadilike. Hata kama mataifa yatabadilika, imani ya kwako kwa Kristo isibadilike. Siku ya leo tunazidi kuongea na kuongea. Wengi wamezoea kuiga wazungu, wakisema mbona wazungu wanaabudu uchi na Mungu anashuka, mbona wazungu wanaabudu namna hii na Mungu anashuka. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja, hayo yalianzia huko, na ndiyo maana unaona matokeo yake siku ya leo. Ndoa za jinsia moja zinatengenezewa haki ya kwamba nao ni wanadamu, wapewe haki zao kama wanadamu, na ndoa zile zifungishwe. Ni kweli kabisa, inaweza kuonekana ni kitu kizuri, kinapendeza kwamba ni haki za wanadamu, lakini sio kitu kizuri hata kimoja. Mungu anataka tupige kampeni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, lakini si katika hali ya machafuko, bali katika hali ya utukufu na utakatifu wa kwake. Maisha, tusijifunze maisha ya uharibifu, bali maisha ya utukufu na utakatifu wa kwake. Watu wa Mungu, kumbuka ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Ukivaa vizuri kwa kujisitiri, wanaweza kurudi na kusema wengi wanavaa vizuri, lakini hao ndio waharibifu. Lakini kama wewe sio mharibifu, inakupasa nini kurudi na kuvaa uchi kama wanaotembea uchi duniani? Kumbuka, hao ni kama wale ambao walitumika na Ibilisi wakajipenyeza kwa siri. Wakati ule Yesu anapigana kwenye masinagogi na mahekalu, kwa sababu alitambua uchafu umeshapenyezwa mle. Wakaijua kweli wakamfuata Kristo. Na leo baada ya kuijua kweli na kumfuata Kristo, hata huku kwenye kweli bado wapo wengine wameshajipenyeza tena. Sasa tunapaswa kujua ya kwamba hata kwenye kweli wapo waliojipenyeza kwenye kweli ili kuiharibu kweli ya Mungu na kupita nje ya mstari mtakatifu wa Mungu aliye hai. Na wengi wanasombwa na kuingizwa kwenye shimo lile, shimo la moto usiozimika, wakifikiri wako salama. Lakini leo wachache waliobaki nao wanahisi kama kuvunjika imani ya kwamba wanabaki peke yao. Lakini nataka nikutie moyo ndugu yangu, haujabaki peke yako. Wako malaika walioachiliwa kukutetea usiku na mchana. Yupo Yesu Kristo, mtetezi wa haki, hakimu wa haki, ambaye yeye amesimama, anadumu kwenye haki siku zote, hataenda kwenye upotevu hata siku moja. Na mwisho wa siku anasema atabagua kama mchungaji abaguavyo mbuzi na kondoo. Atawaambia kondoo, kaa mkono wangu wa kuume, na mbuzi kaa mkono wangu wa kushoto. Na mwisho atawachukua kondoo ambao hao wanastahili kuurithi ule urithi wa baba yake. Mungu aliye hai. Kumbuka ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kanisa linakuja kuchukuliwa. Asanteni sana. Basi nyakati hizi tukiuaga mwaka uliopita 2023 na kwenda kupokea mwaka mpya ambao ni 2024, tukumbuke ya kwamba hakuna mwaka wa Ibilisi. Miaka yote ni miaka ya utukufu wa Mungu aliye hai, isipokuwa matendo maovu yanayozalishwa ndiyo yanayozalisha watu wa Ibilisi na vipindi vya Ibilisi kwenye maisha ya kwetu. Tukumbuke ya kwamba ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa utukufu, ni mwaka wa mapenzi mema, ni mwaka wa kila kimo cha utukufu wa Mungu aliye hai. Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha, Mungu atakujibu, na Mungu hawaachi walio wa kwake. Daudi akalia akasema, tangu kuzaliwa kwake hata pale katika uzee wake hajawahi kumwona mwenye haki ameachwa na Bwana, wala watoto wake kuombaomba mkate barabarani. Kumbuka ya kwamba kumbe mtu akitoka kwenye haki maisha yake huwa ya dhiki, lakini anapodumu katika haki ya Mungu aliye hai, maisha yake hubebwa na Kristo Jehova. Tambua ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kanisa linakuja kuchukuliwa. Neno hili Mungu anatufundisha kila siku, ni neno kwa ajili ya kutusaidia kurudi kwenye mstari wa kwake. Asante sana, usisahau kusubscribe na kutusaidia kusambaza ujumbe huu kwa ndugu zako, rafiki, jamaa zako, walio karibu, walio mbali, ili wazidi kumjua Mungu aliye hai, ukiwafundisha wengine maisha mema ya utukufu wa Mungu aliye hai usiku na mchana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe ulimwenguni mote. Amen